Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mahali pote mlipo leo ninawakaribisha katika ndani ya service ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maana ni vizuri sana kulisikiza neno la Bwana na ni vizuri kuelewa nini kinachoendelea katika ndani ya Injili. Basi ni mimi wenyu Pastor Peter Njue, nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Tuko hapa Shanzu Mombasa, hapa ndipo tunahubiri Injili ya Yesu Kristo. Basi we mahali ulipo kote kote katika ndani ya dunia, basi ninakukaribisha katika ndani ya service ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naweza kuambia kwamba Injili inahubiriwa na Injili lazima isonge mbele. Iwe tutapatana wasiwasi, iwe tutapatana katika ndani ya mtandao, basi Injili lazima ihubiriwe kwa sababu mwili wa Kristo bado unatangaza habari zake. Basi nakualika katika jina la Yesu tunapokuwa tunaendelea na service ya siku ya leo katika jina la Yesu. Naweza kuambia kwamba unahubiriwa na kila mtu. Sasa Injili iko kila mahali. Ni kwa nini Injili iko kila mahali? Ni kwa sababu Yesu Kristo anatengeneza kanisa. Yesu Kristo analiandaa kanisa kwa sababu ya kuja kwake. Na sasa kile kiko ukweli lazima uhubiriwe. Na ni lazima uambiwe ukweli. Lazima usikilize ukweli ili ujue kwamba kuja kwake Masihi ku karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Basi mimi nataka kukuambia kwamba maandiko inasema ya kwamba ikiwa mtu yoyote hakupatikana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, basi huyo mtu ataelekea jehanamu. Basi mimi nakuja kukueleza ya kwamba ukweli uliopo katika ndani ya neno ya kwamba ni lazima kila mtu atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni ni lazima aandikwe kwenye kitabu cha uzima. Lazima mtu aandikwe kwenye kitabu cha uzima, maana hukumu iko karibu sana. Yesu yuko karibu sana kuja kuchukua kanisa. Je, kama utapatikana umeandikwa kwenye kitabu cha uzima, utaelekea wapi? Kama utapatikana wewe umeandikwa jina lako, basi wewe utaenda jehanamu. Lakini lazima ukiwa kama mtoto wa Mungu ama mwenye ako na matumaini ya kurithi uzima wa milele, ni lazima uandikwe kwenye kitabu cha uzima wa mwana kondoo. Praise the Lord. Kwa sababu usipoandikwa katika ndani ya hicho kitabu, basi utaelekea jehanamu. Basi mahali pako ni jehanamu. Sasa Yesu Kristo analiandaa kanisa. Ukiwa mmoja wa hilo kanisa unayenisikiliza katika jina la Yesu. Na ninataka niende moja kwa moja katika ndani ya neno, kwa sababu sitaki kuongelea na mdomo mtupu, nataka niongee na neno katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tusome kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 na nitaanzia mstari wa 11. Nitasoma Biblia usikize venye nasema. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 kuanzia mstari wa 11. Maandiko inasema ya kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwepo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Haleluya. Ya kwamba neno la Bwana linatuambia ya kwamba hizo siku za mwisho, maanake siku ya kuja kwake Masihi, Biblia inatuambia ya kwamba mbingu na dunia zikakimbia uso wake. Maanake Bwana Yesu Kristo alikuwa anakuja kulichukua kanisa. Basi mbingu na dunia zikakimbia uso wake, kwa sababu alikuwa anakuja kwa ghadhabu, alikuwa anakuja kuhukumu. Maanake is the God of power, ni Mungu mwenye nguvu. Alikuwa anakuja kwa nguvu, alikuwa anaachilia utukufu wake na mawingu yake. Basi alikuwa anashuka kwa nguvu ili kuja kulihukumu ama kuja kuhukumu dunia, kwa sababu dunia ilikuwa tayari imekamilika kwa wakati wake.
Haleluya. Lakini maandiko inatuambia kwamba mbingu na dunia zikatoroka uso wake alipokuwa anakuja. Wakati alikuwa anakuja kwa utukufu wake, dunia na mbingu zikakimbia uso wake, zikatoroka utukufu wake, zikakimbia kwa sababu mbingu ya sasa hivi ni chafu, imetenda dhambi kwa kutosha, imefanya maovu mengi. Ni kwa nini? Unaweza jiuliza, ni kwa nini mbingu na dunia zinakimbia uso wake? Ni kwa sababu yeye ni mtakatifu, na angali bado dunia imechafuka, dunia imetenda dhambi. Haleluya. Lakini maandiko inatuambia kwamba wafu wale walikuwa wamekufia kule baharini, wengine wako katika ndani ya makaburi, wengine wako kuzimu, basi wakafufuliwa ili kuhukumiwa. Haleluya. Bahari ikatoa wafu wake, kuzimu ikatoa wafu wake, hata makaburi bado itafunguka kutoa wafu. Wale leo tunazika tukilia, iko siku inakuja watafufuka tena, na watakapokuwa wanafufuka watakuja kuhukumiwa. Ni kwa sababu gani wanahukumiwa? Ni kwa sababu ya matendo yao. Haleluya. Lakini maandiko inatuambia kuna vitabu tena, kuna vitabu zimewekwa pale mbele ya kiti cha enzi cha hukumu. Hizo vitabu Biblia inasema zitafunguliwa na kitabu kingine kitafunguliwa. Kwa hivyo kuna vitabu na kuna kitabu. Haleluya. Hivyo ndivyo neno la Bwana linatuambia, kuna vitabu na kitabu. Basi Biblia inasema baada ya wale wafu kufufuka, wale watu waliomezwa na bahari, wengine walikufia kule msituni, wengine walibebwa na mito, wengine wamezikwa na manyumba, wengine waliangukiwa na earthquakes, wengine wamezikwa mahali hapajulikani, lakini wale wataamuka. Lakini kila mtu ataamuka na matendo yake. So wakati unapokufa, unakufa na matendo yako. Unapoenda kaburini, unaenda na matendo yako. Ikiwa utamezwa na maji, utafuatana na matendo yako. Na siku ya kufufuka, basi utafufuka na matendo yako. Na maandiko inasema wasiwasi ya kwamba kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yako. Haleluya. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yako. Basi wafu watafufuka na kila mtu atafufuka na matendo yake. Na Biblia inasema basi wataangaliwa kwenye zile vitabu, na ikiwa wewe utapatikana kwenye kitabu cha mwana kondoo, basi mahali pako ni jehanamu. Haleluya. Afadhali nikwambie tu ukweli, mahali pako ni jehanamu. Ikiwa wewe hautapatikana umeandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, basi mahali pale ni jehanamu. Mahali unapoelekea ni jehanamu, hautarithi uzima wa mbinguni. Na utaandikwaje kwenye kitabu cha mwana kondoo kama hutamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kama hutaacha dhambi, kama hutaacha usherati, kama hutaacha uongo, kama hutaacha wizi, kama hutaacha uchawi, kama hutaacha unyang'anyi, basi utaandikwaje kwenye kitabu cha mwana kondoo? Haleluya. Lazima uandikwe kwenye kitabu cha mwana kondoo ikiwa unataka kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini kama huna haja na ufalme wa mbinguni, basi utaandikwa kwa vitabu vinginevyo. Haleluya. Maana kwenye hiki kitabu cha mwana kondoo kunaandikwa watakatifu peke yake, kwa sababu Jehova Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli ni mtakatifu kila siku na ni mtakatifu kila wakati. Hauwezi ukaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo ikiwa wewe si mtakatifu. Basi ni lazima uache dhambi, matendo yako yabadilike, uandikwe kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Lazima uache uovu, lazima uache unyang'anyi, lazima uache ukoniman, lazima uache usherati, lazima uache ukahaba, lazima uache kwenda kuabudu miungu mingine, ugeukie Bwana Yesu Kristo ili basi ukarithi uzima wa milele. Haleluya. Ni lazima uache pia na injili ya uongo, ubadilike, uangalie utakatifu, usiangalie miungu ya hapa duniani, usiangalie fedha, maana fedha hakuna mahali zinaingia. Sijaona mahali kwa Biblia inasema ya kwamba ati fedha zitatupa uzima wa milele. Nimeona ni matendo. Matendo ndio itafanya tuone uzima wa milele. So yale matendo unayoyatenda ikiwa ni sirini, matendo unayotenda usiku na mchana, basi ile inaambatana na wewe mpaka kaburini. Haikuacha hata siku hata moja. Ule ni jirani yako, ni kama damu na mfupa, basi zile zinaambatana na wewe, matendo yako inaambatana na wewe. Hiyo matendo, hata uende kaburini, utaamka na ile matendo. Na kwa sababu ile vitabu vitafunguliwa, vitaangaliwa vitabu ya matendo, iangaliwe ulifanya nini. Huyu alikuwa ni mwizi, huyu alikuwa ni muuaji, huyu alikuwa ni conman, huyu alikuwa ni mnyang'anyi, huyu alikuwa ni mtapeli, huyu alikuwa ni mzinzi, huyu alikuwa ni mtu mwenye hana njia nzuri. Basi matendo yako itaonekana kwenye zile vitabu. Alafu baadaye basi uangalie kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, uangalie kama fulani yuko ndani. Wakipata wewe hauko ndani kwenye kitabu cha mwana kondoo, basi wewe unapelekwa jehanamu. Lakini ukipatikana umeandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, basi hiyo siku ndio utashangilia jina la Bwana. Na unasikia Mungu ni mwenye nguvu, mtakatifu ni mwenye nguvu, mpaka dunia inakimbia uso wake, mbingu inatoroka uso wake, wafu wanafufuka kwa sababu ya nguvu zake. Alafu sasa huyo Kristo ndiye anakuita siku ya leo. Haleluya! Huyo Yesu ndiye anakueleza siku ya leo ya kwamba ni ubadilike, umkubali, hakuandika kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ukubali kuacha matendo maovu, ukubali kuacha njia mbaya, ukubali kubadilika, basi uandikwe jina lako kwenye kitabu cha mwana kondoo. Maana maandiko imetuambia kwamba ikiwa mtu yoyote yule hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, basi mahali pake ni jehanamu, mahali pake ni siwani la moto. Hii mauti unaona leo inaua watu. Hii kuzimu leo unaona watu wanaenda kule wanapata pesa, watu wanaenda kununua majini, watu wanaenda kule ndio wapate pesa, wafanyabiashara wakubwa kubwa wanaenda kule kutoa makafala za watoto, wanaua watu wengine ili wapate uzima. Biblia inasema hiyo mauti na kuzimu zote zitakusanywa na kutupwa jehanamu. So afadhali ukimbie kwa Yesu, hata kama ni pesa unataka, kwa Yesu kunazo. Hata kama ni mali unataka, kwa Yesu kunayo. Na kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, siku ya kuja kwake dunia nzima itamtoroka. Dunia na mbingu itakimbia uso wake. Wafu atafufuka. Utaona wakitoka makaburini. Basi wengine waingie kwenye aibu ya milele na wengine waingie kwenye uzima wa milele. Basi kujichagulia ni kwako, lakini kila wakati Mungu anakusihi kwamba badilika, just change. Kusanya, angalia, kaa mkutano, kaa komiti yako, uangalie uone, hapana, enough is enough. Nimetembea kwa njia ya dhambi sana, sasa wacha nibadilike, wacha niache matendo maovu, maana nimegundua ya kwamba chochote ninachokitenda basi kinanakiliwa chini, chochote unachokitenda kinaandikwa. Iwe uko kwa giza, iwe unafanyia kwa choo, iwe unajificha kwa msitu, iwe uko katikati ya giza inatosana namna gani, macho ya Bwana inakuona na matendo yako yote inaandikwa. Alafu sasa hiyo matendo hata ukifa basi itaambatana na wewe. Siku ya ufufuo utafufuliwa pamoja na ile matendo. Alafu sasa mahali pote ulinakiliwa, hapo ndio pata somo, paonekane kama patakupa uzima wa milele ama hautapata uzima wa milele. Mungu si Mungu wa mchezo, na hii Biblia haidanganyi, inasema ukweli uliopo ya kwamba kama hautafuata jinsi Bwana Yesu anavyotaka na kama hautakubali kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, basi wacha nikwambie mapema mapema ya kwamba utaenda jehanamu kuungua kwa moto. Lakini kama utakubali kutenda kama jinsi neno la Bwana linavyotuambia, basi utarithi uzima wa milele. Kama utakubali jina lako likabadilishwe, kama utakubali kuona jina langu wacha liandikwe kwenye kitabu cha mwana kondoo, basi we kubali sasa, na ili Bwana Yesu akaweza kukutendea kwa jina la Yesu. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia sijui nini tunangoja, tunangoja the coming of the Messiah. Hakuna mahali pengine tunangoja. Hatuna time ya kukuhubiria, kukwambia nipatie milioni, nikwambie nipatie maelfu ya pesa, nikwambie nipatie dollars, na angali ninajua hizo pesa hazitalithi uzima wa milele. Na angali ninajua ya kwamba hata nikuwe bilionea kiasi gani, basi kama matendo yangu ni machafu sitaingia kwenye ufalme wa mbinguni. So afadhali nikwambie ukweli mpaka jina lako liandikwe kwenye kitabu cha mwana kondoo, halafu sasa hapo ndio utarithi uzima wa milele. Haleluya. Kuna vitabu vingi katika ndani ya dunia, vitabu vya historia viko, lakini hiki kitabu cha Biblia huwa hakidanganyi. Hiki kinakisema ukweli uliopo ya kwamba usipobadilika na kuacha maovu na dhambi, basi siku moja inafika utasema wahubiri walikuwa wanakisema ya kwamba kuja kwake Masihi ku karibu sana. Itakuja siku kufika, utasema niliambiwa nibadilike, utasema niliambiwa niache uovu, utasema nilielezwa niache dhambi, lakini si Nilitenda matendo isiyofaa, na alafu unajua ile matendo haitafanya ukarithi uzima wa milele. Hakuna haja ukuwe bilionea alafu tena uingie kwenye jehanamu. Hakuna haja dunia yote iitanishwe na wewe alafu tena ukarithi jehanamu. Biblia inasema mpaka wafalme hao marais leo nao waona, hata hao wasipokubali Yesu Kristo, basi mahali pao ni jehanamu. Hata kama ni tajiri kiasi gani, hata kama ndio kusema katika ndani ya dunia, ikiwa haujampokea Kristo ukaacha matendo maovu, basi hauwezi ukarithi uzima wa milele. Ikiwa wewe haujabadilika ukampokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ukaacha matendo, unaona hii matendo haimpendezi Mungu wa mbinguni, basi wewe huwezi ukarithi uzima wa milele. Hata ukuwe wewe ndio uko na power of military, hata ukuwe ni jenerali wa majeshi, hata ukuwe ni jenerali wa polisi, hata ukuwe ndio unamlisha vikosi vyote vya kidunia, I tell you the truth, ikiwa hautabadilika na kumpokea Yesu Kristo, mahali pako patakuwa ni jehanamu. So kuingia kwenye ufalme wa mbinguni ni lazima uache dhambi. Kitu yote kinaitwa ni dhambi, must, lazima ukiache, ubadilike, utakaswa na damu ya Kristo Yesu. Haleluya. Itakuwaje unaambiwa kwamba hii barabara pale mbele, unapoelekea na hii barabara pale mbele kuna mporomoko, alafu unasema ya kwamba wacha tu niende, wacha tu nikaporomoke. Kwa nini unangoja mpaka hapo? Wengine wanasema wacha tulia, injili ilianza wakati wa kina mababu zetu. Ilianza kule. Ni sawa, ilianza kule miaka mingi. Imekuwa ikihubiria kuja kwake Masihi. Lakini sasa ukiangalia Biblia inasema wakati mtakapoona nchi inapigana na nchi nyingine, wakati utakapoona earthquakes na magonjwa hayana tiba kama corona, wakati utakapoona magonjwa kama mjue ya kwamba kuja kwake Yesu kukaribu sana. Haleluya. Sijui nini nangoja. Look at Mexico. Angalia Amerika, wanapigwa na earthquake. Angalia Brazil. Angalia hiyo earthquakes zenye zimewapiga. Kwa sababu gani? Hawataki kulipenda. Ushoga umeongezeka. Uzinzi uko too much. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia imechafuka. Haleluya. Why? Kwa sababu hiyo ni kumdharau Yesu. Unakuta mwanaume na mwanaume wanalala pamoja, wanafanya uzinzi. Ushoga uko too much. Yaani maana yake mpaka mnamtoa Mungu makosa kwa yale mambo yaliyotenda. Alafu wewe unangoja ukarithi uzima wa milele. Huwezi ukarithi uzima wa milele ukiwa namna hiyo. Hapana, haiwezekani. Lazima ubadilike, umpokee Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Uache uovu, uache hiyo dhambi, uacha. And now return to the Lord. Hallelujah. Wacha njia isiyokupendeza na isiyompendeza Mungu. Angalia sasa leo mtu anaua mtoto, wanatupa watoto katika ndani ya choo. Worshiping the devil everywhere. Watu wanasema afadhali aende kwa shetani akapate mali. Wapi pesa zitakupeleka wapi? Zitakupeleka wapi? Neno linatuambia kwamba hata dunia yote ikiwa ni yako utafaidi nini hiyo siku? Alafu unasikia mbingu na dunia itakimbia uso wa Bwana. Means sasa hiyo mali, hizo mangorofa, hizo meli, hizo ndege zote zitakuwa ni bure kabisa. Hallelujah. Afadhali ubadilike, umpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu Kristo akutengeneze, akufanye kiumbe kipya, uandikwe afadhali kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ili the day of the coming of the Messiah, basi utapata nafasi ya kuingia. Hallelujah. Hiyo ndio kanisa la Kristo, lazima liache dhambi. Hakuna mchezo katika ndani ya Yesu Kristo. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Lazima ukubali kubadilika, kwa sababu Yesu atembeangi na dhambi na wala hawezi akaingiza dhambi katika ndani ya ufalme wa mbingu. Biblia inasema Yerusalemu mpya hakuna chochote kidhaifu kitaingia huko. Means hakuna msinzi ataingia pale. Hakuna muuaji ataingia pale. Hakuna con man ataingia pale. Hakuna mhubiri wa hubiri injili ya uongo ataingia pale. Hakuna mwenye wa tamaa ya fedha ataingia pale. Haleluya. Pale kunaingia watakatifu peke yao wenye waliandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. So must will change. Umpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako, alafu Yesu akubadilishe na utakuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Hata kama utakufa ukiwa mtakatifu, basi utaamuka na kurithi uzima wa milele. Haleluya. So lazima ubadilike, umpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako, alafu ukarithi uzima wa mbingu. Tusingoje zaidi ya hapo, tuseme Korona imekuja imepita, inayekuja hatujui ni gani, lakini mapigo lazima dunia ipigwe kwa sababu ya dhambi. Haleluya! Kwa hivyo mwana wa Mungu, ninakwambia kwamba ni vizuri kubadilika na kumpokea Kristo na uache matendo maovu, afadhali ukarithi uzima wa milele katika jina la Yesu. Kwa hivyo mahali ulipo, najua umesikia injili ya siku ya leo, ninakuomba ukachukue hatua kama wewe, ujiangalie uone, hapana, venye nilivyo siko sawa. Sasa ninataka ubadilike mahali ulipo kwa jina la Yesu, na ninataka urudie ombi hili katika jina la Yesu, na utakuwa umempokea Kristo. Na utakaporudia hili ombi la toba, basi mahali popote ulipo duniani nzima, mahali pote ulipo, kuna kanisa iko karibu nawe, angalia ile kanisa tu iko karibu nawe, unaona hii kanisa inahubiri Yesu Kristo, ingia pale. Na kama basi uko Mombasa kama sisi, sehemu ya Sanzu, mahali panaitwa kwa Salenguru, tunakualika katika jina la Yesu Kristo. Basi kama uko maeneo yenye tuko, tunakualika kanisani kwetu. Lakini kama pia uko mbali, kanisa yenye itakuwa karibu nawe, ingia pale, uambie sasa nimebadilika na nimeona heri kumfuata nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba urudie ombi hili katika jina la Yesu, na Yesu Kristo atakutembelea mpaka mahali ulipo hapo nyumbani, na Yesu Kristo atabadilisha maisha yako. Na unajua Yesu anapobadilisha maisha yako, anabadilisha maisha ya roho na maisha ya mwili katika jina la Yesu. So rudia hili ombi kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe na unitakase kwa damu yako takatifu. Ingia ndani yangu nami niingie ndani yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Imarisha wokovu wako ndani yangu na unibariki na umilele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amina. Kama umeomba ili ombi pamoja na mimi, wacha Bwana Yesu akutendee kwa jina la Yesu. Na ninaomba utafute ile kanisa karibu na wewe, ukaingie pale na utarithi uzima wa milele utakapokubali kufuata hiyo haki ya kweli katika jina la Yesu. Sasa nataka nikubariki, nataka nibariki maisha yako, nataka nibariki hata boma yako, nataka nibariki na hata kazi yako kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakutukuza kwa sababu ya huyu mpendwa. Amekupokea, amekiri ya kwamba wewe ni Bwana. Nabariki boma yake, nabariki maisha yake, nabariki kazi yake. Ukambariki kwa jina la Yesu Kristo. Umbariki na umilele wa milele katika jina la Yesu. Badilisha maisha yake, badilisha kazi yake ukaibariki. Mwenye ana kazi ukampatie kazi, mwenye ana boma ukampatie boma, mwenye ni mgonjwa ukamponye kwa jina la Yesu Kristo, na ukambadilisha milele hata milele. Na ni kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji, pokea afya, pokea neema na upokee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Kwa hivyo ninakualika kwa jina la Yesu. Ni mimi wenyu Peter, Pastor Peter NJUE. Kwa jina la Yesu Kristo mbarikiwe.